Bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally26 number. Bana, nimedhaminiwa na Ambrose Macedon aka Baba Ari, washikaji wangu ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Bana, hapa niko na mavideo vixen ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry yetu ya hapa kwetu. Tusiseme ni Bongo Flava, tuseme ni Bongo Kempu. Au sio? Kidogo inakuwa na mantiki. Kwa hiyo behind the camera niko na King Madiba au ukipenda muite nani? Maston. Ya unyama unakuwa ni mwingi sana. Mambo zenu kwanza jamani.
Poa.
Hamjambo. Mbona uitiki wenyewe mwenyewe?
Hatujambo.
Tatizo ni
Nakusikia.
Mambo zenu tena.
Poa.
Harakati.
Nzuri.
Bana, labda mtuambie kwanza, mlikuwa mpo wanne. Wengine wenzenu wawili wako wapi? Tuanzie kwanza hapo.
Ah. Wenzetu. Mbona wapo?
Wako wapi?
Wapo.
Maana tumesikia wameolewa, sijui hii imekaa vipi. Tumuulize kwanza Happy imekaa vipi kwanza ya wao kuolewa.
Waliamuaga wenyewe tu.
Waliamua ndio hivyo, kwa hiyo kazi ya video vixen wameacha au ndo kama hivyo?
Wameacha.
Wameacha. Tukija kwa nani, kwa mwingine nani, Sheri. Na Loveness naye tuambie kwanza, Sheri naye ametembeaje? Na yeye ameolewa nasikia, na yeye kazi ameacha au ndo ameendelea?
Ameacha.
Kwa sasa hivi mmepungukiwa na mzigo mkubwa sana kwenye kazi yenu.
Tumepungukiwa lakini tunataka tuongeze wengine.
Mnawapata wapi sasa?
Tunapatia wapi? Mbona wapo?
Na tukija kwenye, kuna mdada fulani hivi anaitwa naye Zu au ukipenda mwite Zulfat. Ametoa nyimbo siku hizi tu juzi hapa ya video ya Kinanyago. Nyago kile kitu mlikiona, najua mlikiona au mlikipata. Nyinyi mlikichukuliaje kile kitu?
Ah, ni poa tu. Kwa sababu na yeye ni vixen. Si anafanya vizuri.
Ni mshikaji wenu?
Ah.
Eti nani Happy ni mshikaji wenu?
Mshikaji wetu.
Na kwa nini msimwambie no bana tufanye kazi kwa pamoja tu, tunaenda kama vile tulivyokuwa tunaenda zamani?
Kumwambia Zulfa? Amna, basi amejichagulia mwenyewe, si walimuita.
Au unajua inategemeana. Si unajua ingekuwa kwamba mmeshamuingiza tayari kwenye kampuni yenu, ingekuwa ni nani, yani ile kumuita peke yake ingekuwa ina cost tena mpaka mngesema no bana tuko wanne kama zamani. So ukinichukua mimi unamchukua na mwingine.
Ah, yule pale bado hatujamtangaza.
Ila ni wa kwenu. Kwa hiyo wale wengine wawili mmewapiga chini.
Yani wale ni wake za watu tayari wale.
Na kidogo kwa wenyewe kutoka kwenye timu, hicho kitu nyinyi mnakichukuliaje au mnajisikiaje au mmepungukiwa kitu gani kwenye timu yenu?
Yani tumepungukiwa kwa sababu tulikuwa tumeshazoea tukienda hivi tunaenda wote. Kwa hiyo ni kama ametuachana upweke hivi, ila kwa kuwa amejichagulia wenyewe basi ni poa tu, tutavumilia.
Epi, vitu vingapi utavimisi kwa Sheri?
Ni vingi tu.
Kesho.
Kwa mfano?
Jamani. Ni vingi sana. Kwa hiyo nikianza kuvitaja hapa
inakuwa ni kesi. Na tukimchukua vitu vingapi ambavyo utavimisi kutoka kwa Oprah? Maana kwa ni mshikaji wako yule.
Yaani hivyo hivyo tu. Ni vingi sana sana.
Alafu tumesikia bana Oprah ameenda, hajaenda na mimba. Kwa hiyo una imani ya asilimia ngapi kumpa mle kuishi kwenye ndoa yake kama rafiki yako?
Miaka yote.
Au sio kishikaji ndio hivyo mchongo atarudi tena.
Hawezi akarudi maana ashaamua. Alipenda. Kwa hawezi akarudia. Ameenda na lote.
Unakuwa ni utani. Kwa hiyo tutegemee sawa na kwenu nyinyi mliobaki. Sasa hivi mna mafikirio gani?
Sisi. Ni shughuli hiyo kweli.
Eti.
Kuhusu kuolewa. Bado tupo single.
Mpo single. Ndio hivyo majamaa hawajasanuka ni. Mpaka lini? Au na wenyewe wanasubiri nini?
Mimi sijaamua.
Tutajua tena. Tukiwa tayari tunaolewa, lakini bado.
Sawa bwana, leo tunamuona Happy au Furaha yuko kwenye muonekano tofauti usoni kama unavyomuona na kitu kinaitwa ngeo usoni. Labda Happy, watazamaji wangetaka wajue hiyo ngeo imetokana na nini? Hiyo ngeo imetokana na nini?
Pata ajali.
Ulipata ajali? Pole sana. Ajali ya nini tena?
Na pikipiki.
Ni hatari. Au ndo vile shemeji ameamua kudunde kwanza kidogo. Eti hawezi.
Hawezi.
Na hawezi kwa nini?
Hawezi tu.
Sawa, tukichimba kidogo kwenye kazi yenu, labda sasa hivi mishimishi ziko kama vile vile tu kama zamani au zimepungua kidogo kwa sababu washikaji zenu hawapo?
Hazipungui, zipo.
Vile vile kama zamani.
Vile vile kama kawaida tu.
Na tukienda kwenye bei ya video vixen bado iko pale pale au ndo hivyo imepunguza?
Imeongezwa.
Bei mpya. Kama shilingi ngapi?
Ni siri yetu.
Ni siri yetu.
Ni siri yetu.
Si ndio tuambizane jamani?
Hamna.
Unajua kuna kupata wateja, naweza nikapata mshikaji anataka vinani video vixen ikawa ni kipengele.
Labda utufuate inbox.
Sawa. Vitu vingapi ambavyo hamvitaki kwa sasa hivi? Maana kwa sababu najua mmekuja na muonekano mpya na mtakuja na taswira mpya kwa watazamaji. Vitu vingapi ambavyo mtakuwa hamvipendi tena?
Kuhusu nini sasa?
Yaani kuhusu utaratibu wenu wa muziki, mmeupangilia vipi? Kwa sababu watu wawili wametoka, ina maana utaratibu unatakiwa ubadilishwe.
Yaani hapo wametoka, lakini tutaongeza wengine kwanza. Ehe.
Afu utaratibu unakuwaje sawa wa kuimba tena?
Kuimba?
Yaani wa ku vixen unakuwaje?
Itakuwa vile vile tu, yani mmoja akipata tunaenda wote.
Na sheria?
Sheria ni zile zile tu.
Na labda kwenye kundi yenu mkipata kwamba mmeipata ile pesa ile ya video vixen, ile pesa waga mnaiwekeza au ndio vile kila mmoja anaitumia?
Tunawekeza.
Na mnawekeza kwa manufaa gani?
Yaani ile hela pale tunaiwekeza kwa sababu pengine labda mwenzetu anaweza akapata shida nyumbani kwao, tunaenda tunamwangalia na ile hela kusaidia.
Kama na
Mambo ya shopping, yani tunaingia kabisa mazima.
Sawa. Na labda tukija kwako Happy, maana naona wewe sio muongeaji sana. Tukija kwako hivi, unapendezaga na nguo gani ukiwa kwenye video vixen? Nguo ya rangi gani?
Jamani. Rangi zote tu.
Kwa mfano yani ndio hivi bana, hii hapa ni kuvai.
Pinki.
Pink.
Nyeupe. Na zingine tu.
Sawa, kwako wewe na wewe Loveness.
Mimi ni rangi zote tu.
Rangi zote. Si ndio hivyo? Bana, mimi mwenyewe napenda rangi zote, lakini nina za kwangu ambazo nazipendaga.
Yaani mimi sina za kwangu, yani zote.
Zote.
Zinanishika vizuri.
Labda video vixen wako huyu nani uruhusiwi yani uwezo ukaruhusu ucheze na nguo ya style gani?
Mimi labda kucheza na mimi siwezi.
Kucheza na chupi.
Siwezi nikacheza na chupi.
Yaani ndio vile ile chupi ambayo ni ndefu au ile fupi? Maana kuna sijui kuna vile vifupi vile, unajua nguo zote za ndani ni chupi. Nguo yote ya ndani waga ni chupi.
Yaani ile fupi kabisa, ile fupi.
Ile uwezi. Kwa nini? Na ndio kazi zinaenda, afu zinakuruhusu kazi ufanye.
Siwezi tu.
Ndio vile hawezi kukulipa hela kutosheleza ucheze vile.
Hiyo hela wanaweza kawa nao, lakini mimi siwezi nikapenda kucheza vile.
Ina maana ndo utaratibu, ndo sheria ambayo kwanza mmeigongea hii. Hiyo haiwezi ikatokea. Na labda mshawahi ku harakati yenu ya kazi yenu, labda kuna mtu ambaye ashawahi bana kuwapenda kwenye movie mpaka akawafollow akasema no bana, mimi nikupenda Loveness, nataka tuanzishe maisha, achana hiyo kazi.
Kupendwa hiyo ni kawaida tena sana tu. Wapo.
Wapo wengi sana.
Wengi, sio mmoja.
Wewe umewaambiaje?
Mimi nimewambia tu kwamba bado niko busy na kazi yangu.
Uko busy na kazi. Kwa hiyo uweze ukawa na muda wote wa kusema kwamba uwe nao.
Sina huo muda.
Loveness, hicho kitu nani, Happy, hicho kitu unakionaje?
Ni vizuri maana ndio mipango yetu.
Mipango ya kazi. Nguvu kazi. Kwa hiyo watu gani sasa wamesema mnaajiri watu? Watu gani wana tabia gani ambao mwezi mkapenda kwamba muwe nao?
Hao watu. Kwanza mimi sipendagi mwanamke ambaye yani uongeaji wake haueleweki. Nakuta ni yani anapenda penda sana wanaume.
Wanaume. Kwa hiyo huyu umpendi.
Mimi sipendagi.
Epi na wewe? Labda tujue kina wewe.
Mungu.
Na wewe upendagi wa aina gani? Watu wa aina gani?
Watu aina gani?
Au mwenzako ameshakosea?
Hajakosea.
Badilisha utaratibu. Loveness, Epi anasema badilisha utaratibu. Hapo kwa wanaume.
Hajakosea.
Kuna wengine kabisa, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri kwamba hivi tunapoenda kufanya hii kazi na ndio hivyo tunafanya mambo yani mabaya mabaya kule. Sasa kuna wengine wa vixen kabisa, wakienda hivyo basi wanajikita hivyo hivyo.
Wewe pia unalionaje sasa? Wewe na wapendi wa aina gani? Twende kwa baba yetu tusikilize.
Mimi naamini hivyo hivyo tu.
Na wewe wapendi kabisa muonekano wa ajabu ajabu. Hivyo hivyo tupenda penda wanaume. Hivi sisi tuna matatizo gani jamani? Mpaka mtuchukie kwanza. Eti.
Hamna matatizo yoyote, lakini si unajua ukiingia kwenye hayo mambo, yaani utakuwa unafikiria vitu vingine tofauti na kazi yako.
Sawa, tukienda kwa wenzenu ambao wameshaolewa wawili. Ina maana wao walijikita sana kwenye hivyo ndio maana wameolewa.
Sio hivyo.
Sio hivyo. Wale pale si wanajielewa, kwa walikuwa wanafanya kazi. Unaona wameolewa na wasanii. Hawajaolewa na wasanii. Yaani walikuwa wanafanya kazi na huku wana wachumba kabisa. Kila mtu ana mchumba wake. Basi vile ni vizuri. Sio eti kwamba mnaenda location huko huko ndio mnajuania huko huko, yani mambo yanaishia huko huko. Yaani sipendagi.
Wewe utakagi juu juu.
Yaani sipendagi.
Basi nakukubali sana. Anaitwa Mama Loveness Paula. Bana mimi nakukubali. Utakagi vitu vya juu juu. Utakagi vitu vya kuishia huko huko. Unataka vitu vya ahadi. Bana tutajenga tujenge, tutapanga tupange. Vipi na wewe ndio kama hivi? Mbona una raha hivi? Tatizo ni
Naumwa.
Unaumwa nini?
Mwili unanisumbua sana. Sijapona. Sijapona, yaani sijakuwa vizuri.
Sawa bana, nataka muwasalimie watu watatu, ni maana nawapa ofa kila mmoja asalimie watu watatu watatu.
Watatu.
Wewe wasalimie watu unaowapenda wewe.
Wasanii au
Wasanii au tu watu kawaida?
Hivyo tu wewe.
He.
Tufanye basi kila mmoja asalimie wasanii watatu watatu. Wewe wasanii watatu na wewe wasanii watatu.
Mimi wa kwanza kusalimia ni kina Mr. P.
Mr. P.
Boy.
Yaani P Boy.
Wa pili.
Pili Rich K.
HK. Watatu.
Watatu anafuatia Nyago.
Nyago. Umemkubali sana Nyago.
Namkubali.
Sawa, Paula naye.
Mimi wa kwanza ni Mr. P.
Mr. P.
Wa pili ni Avi.
Ave. Simba huyo.
Mwenyewe. Watatu ni Special.
Special. Haya, sawa. Mi wote au mimi nimekubali wote. Lakini kuna mmoja ambaye mmemchangia nyinyi sasa. Ndio nataka niulize kwa nini. Salamu iende kwa mtu mmoja, yani kwa watu wawili kwa wakati mmoja. Huyo P huyo, kwa nini?
Mr. P.
Kwanza ni mtu ambaye anajua kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo anakubalika.
Anakubalika. Ndo uzuri wake. Na kwa wewe nani, kwa nini umpe salamu P na wewe?
Mr. P. Ndio hivyo hivyo tu.
Au ndio hivyo mioyo imeendana, yani imeshibana.
Hey.
Au ndio hivyo mioyo imeshibana.
Kushibana kiaje sasa?
Yaani ndio vile mioyo imeendana. Kwamba yani ndo kama vile tunamkubali nampenda.
Sorry. Mungu wangu, napiga.
Tunampenda yeye. Lakini sio kama hivyo unavyofikiria wewe sasa.
Halo.
Bana sawa bana, nikuwa niko nao hapa ma video vixen. Kama nilivyokuambia bana, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana kwenye chaneli yangu ya Herry Media. Kwa hiyo leo tulikuwa tuko na ma video vixen.
Ambao bana ukiingia YouTube kule ukiandika Solaya Mwana unawapata, ukiandika nyimbo nyingi kule utawapata, na wanazidi kufanya vitu vizuri sana kule YouTube.